Kumbuka timu ya JKT Tanzania ni moja kati ya timu nne ambazo zimeshawahi kushinda kwenye uwanja huu. Timu nne zimewahi kuondoka na ushindi hapa ikiwemo JKT Tanzania. Kikosi cha Azam, lakini wakipeana mikono na wenzao wa timu ya JKT Tanzania, wanajenga udugu. Waamuzi wa mchezo wa leo Stika Sikiwaba bila shaka hataki kurudia makosa ambayo yalitokea kule Morogoro akipewa, lakini pia Prince Dube naye hali kadhalika akipewa zawadi yake ya shilingi milioni 1 ya Kitanzania, wenzake wakimshangilia kwa kupata zawadi hiyo ya mchezaji bora wa mwezi pamoja na kikombe chake, ili uendelee kuzikusanya kusanya ukienda nazo hizi kule Bulawayo. Huku upande wa pili ni kuserebuka tu kwa mashabiki. JKT wasije ikawa timu ya kwanza kurejea kushinda mara mbili kwenye uwanja huu. Daniel Lyanga, kumbuka alitokea hapa Azam FC kwenda kule, ni kocha wa JKT Tanzania pamoja na msaidizi wake Amos Mgisa, mchezaji mwandamizi kule. Filimbi ya mwamuzi mwanadada kutoka Tanga Tatu Malogo ndio inaashiria kwamba tunakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Azam FC wakicheza na JKT Tanzania. Mudathir Yahya Bas kapembeni kule kwa Nicholas Wakiro, dada anaingiza ndefu ndani kule, Kazuri anakamata goalkeeper Joseph Ilunda. Agrey Morris. Hey, David Kisu. Anauondosha David Kisu, mpira moja alirudishiwa. Faida kwake ni kwamba haukuwa na kasi kubwa. Nicholas Wadada Wakiro pingizwa ndani ndani kule sasa, Jodi anaingia nao ndani ya boksi. Jodi piga nyavu za pembeni, alipiga ile papatu papatu yeye na Edison Katanga akailazimisha kuingia nao ndani. Amechelewa ile Hafidhi. Agrey Morris ingiza ndani kule Hafidhi. Adamu kaitambaliza kule, mtu peke yake Nation yule anaingia nao ndani ya boksi. Nation akabatiza Jabiri Azizi Stima, tumbukiza ndani kwa Adamu. Adamu anatafuta namna na msitu wa watu. Kaa uzuri Mudathir Yahya. Daniel Lyanga. Lyanga toa mtu kwa Adamu. Adamu amesusua tena Daniel Lyanga anaingia ndani ya boksi. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Sasa kapuliza filimbi. Yupo chini Daniel Ruben Lyanga alipewa back pass ile ya kisigino. Kutana mguu wa Gray ule. Mwacha kule Wadada, lakini ndio ameuwahi Wadada bado. Na pasi nzuri ile kwa Azam. Anaingiza chini chini kule. Dube kenda nje. Almanusura aanze show zake upya. Aliwahi ile Wadada akaikunja vile. Prince Mpumelelo Dube. Jody mtu kapita ile kaekewa ndio Idi Sulemani ali ndani ya boksi. Nado anaingiza ndani namna gani Jody? Moja ya nafasi nzuri anaipata Richard Dali Ela Jody. Pandane kule kwa Adamu. Adamu anamvesha mtu kanzu. Anaambiwa Wadada, ukabaji wako si wa kiungwana. Piga mtu kikoo ile, lakini akakataliwa, akaambiwa hapana. Kuta watu watatu. Michael cheza goalkeeper na ukamata. Abdalla Waziri anaiweka mjini huku. Kauzuri alinio nzima. Amenyanyua daruga sana ile. Shabani Mgandila. Yeye na Gray Morris. Adamu Adamu ameingia mpaka kwenye box ya Adamu. Adamu bado anaichopu kwa juu ile Adamu Adamu. Posti ya mwisho kule alikuwa akichungulia chungulia kama anaweza akafanya jambo, ila vipimo vyake havikuwa sawa sawa. Pima maji imekataa ile. Dube Jody cheza watu ile na Nado kwa mara nyingine. Mwamuzi anasema tayari ni offside hiyo. Papatu ile Arnold Bugado aliiona ile. Nation akipewa maelekezo. Hii ni ile ambayo alikutana na Mudathir. Salmo Bakari Shoboy. Za ndani ile kwa Dube. Ameingia nao ndani ya boksi. Dube kaipiga fyongo ile. Alitani maridadi mbele ya watu wawili ile. Za ndefu ndani kule. Bado inazagazaga. Dube kuna jambo anaomba au alitegemea lingeamuliwa hivyo. Damu Adamu akionekana kulalamika. Jody Mudathir tumbukiza ndani tena kule kumtafuta. Maridadi sana ile. Anajitumbukizwa ile. Kipa akawa mjanja kuwahi kutoka. Tumbukiza ndefu ndani kule, cheza goalkeeper Ilunda. Jody imetumbukiza ndani kule. Ama gani kipa Dube. Cheza maridadi tena ile Jody. Ingiza chini chini, kunatolewa ni kona. Ni Mgandila. Kaitupa kwa Adamu Adamu. Kipa ametoka na uondosha timing nzuri ile ya Robert Bruce Kangwa. Cheza goalkeeper anakamata uzuri Joseph Ilunda. Mgandila tumbukiza ndani kule na kazi ya Gray Morris. Ali Niyonzima ana haraka sana, lakini ukienda vibaya unaweza kupishana naye. Jody kapita kule pembeni wa Kiro, imeingizwa ndani kule kwake Dube. Prince Dube kaiminya ndani, hakuna mtu. Alihisi pengine Jody angemfuata. Adam bado anawahesabu moja moja, nawekwa chini, free kick. Kaomba kwanza kadi ndo akadondoka. Wanapambana pambana ile, Gray akamwambia hata yani kuta wa mtutano. Michael Aidan wanamuita Michael mwenyewe, na yeye akaamua kuandika kwenye jezi yake Michael. Michael! Nilisema maeneo kama yale kwa mtu kama Michael, enzi zake ilikuwa hatari. Akaamua kunisuta kwamba sio enzi hizo mpaka leo, ndio maana bado anacheza. Anapiga free kick na kwenda moja kwa moja kunyavu. David Mapigano Kisu imebidi aweke pozi tu hivi, afanye nini? Nyavu zimeshatikisika. Ujuzi hauzeeki, ng'ombe hazeeki maini. Wamelamba ice cream ile. Anamwambia tumelamba ice cream hapa. Wanatangulia JKT Tanzania. Foul aliyodondoshwa Adamu Adamu kwenye eneo la nusu mwezi lile. Michael Aidan akakunjuka mkojo moja kwa moja. Pale unafuataje? Unaufuata vipi pale? Maana pale ndo nyuzi 90. Milingoti ya goli inapokutana unadaka vipi? Mpira mingine unaiacha tu mambo yaende. Haya, Daniel Lyanga akatumbukiza ndani kule kwa Shabani Mgandila. Mgandila anaiminya. Weka tena Kauzuri Mudathir Yahya Bas. Kaipoteza Hafidhi Musa. Kevin Nation. Hafidhi Musa. Mgandila Shaban. Daniel Lyanga. Dani Lyanga mpira wake una nguvu ule. Bado Mudathir Yahya Bas anaipiga mbali. Kauzuri golikipa Joseph Ilunda. Muda wake unaye kidogo. Bye bye time. Ana wasiwasi gani? Hamadi Kibindoni, silaha iliyoko mkononi. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Goli la Michael Aidan Maicon.
Subiria filimbi ya mwanadada Tatu Malogo, na ndio hiyo ikiashiria kuanza kwa dakika nyingine tena 45 kutimia dakika 90. Haya, Dube. Dube anaitumbukiza ndefu ndani kule, Dube kwenda nje. Richard Jodi. Jodi anaisusa ile kwa Mudathir, cheza maridadi, goalkeeper Ilunda anaondosha Abdallah Waziri. Wadada wa Kiro anaitumbukiza mjini kule, mjini hakuna watu. Ameiweka ile, anakimbilia Adamu, Adamu yuko onside. Ametoka golikipa Adamu, Adamu kaamua kuituma kwa mbali kule, cheza uzuri ya Gray Morris, anaudaka golikipa David Mapigano. Alafu kama anataka kulalamika tena, imetupwa mbele kule, washindane mbio. Adamu, Adamu amemkamata mtu, alafu anasema akakamatwa yeye. Sasa vidole vya kule vya nini? Muda tumbukiza ndani kule, imemkuta tafanya nini ndani ya boksi, katengewa ile, babatiza miguu ya wachezaji wa JKT. Daniel Yanga tumbukiza ndani kwa madaha sana ile. Adamu, Adamu kwenye boksi, Lianga, goal kick. Kuna uelewano mkubwa sana namna ambavyo wanapeana pasi zao. Gandila, Gandila Shabani kaitanguliza tena ndani ya boksi, nafasi tena nyingine kwa JKT Tanzania, anacheza goalkeeper ile anaipangua kona. Ilicheza 1-2 moja maridadi sana ile. Dan Ruben Lianga akakunjuka shuti, akasema haiwezekani. Mudathir tanguliza ndani kule sasa, Dube anayechopu ndani kuna kazuri Abdalla Waziri. Jodi chopu ndani huku, gonga kichwa kile namna gani inakwenda nje. Mudathir Yahya peke yake ile, piga uzuri ile Jodi, timing yake kwa nzuri ile Mudathir Yahya bas. Kona anapiga JKT Tanzania. Maicon tumbukiza ndefu ndani kule, ondosha Ali Niyonzima, anaiongezea ile Sebo. Mgandila Shaban taka kuchesha chesha, kapanda mbele Captain Frank Nchimbi. Ah, Nchimbi we. So 1-2 sasa ile Idi Suleiman Nado anaambia ingia ndani wewe, kafinya mtu Nado. Shuti ambalo goalkeeper alipambana kweli kweli kuliondoa la Mudathir Yahya Bas ambaye amekwenda nje na pasi yake ikachukuliwa na Pierre Akono. Na hii ni juhudi pia za Captain Gray Morris kuwahi kwenye lango baada ya kipa wake kutoka kwenda kupunguza goli mpaka nje ya box. Anaingia Ayubu Lianga, Ayubu Salma Abubakar anaipiga ndani kule Shoboy, kipa kaumia. Chopiwa ndani kule. Akakutana na Gray Morris, basi na bega likaumia baada ya kugongana na Gray Morris. Washangiliaji bado hawajakata tamaa. Cheza faulu mbaya ile. Jabiri Azizi yule ndio kwenda kaingiza mguu ule kwa kono kono. Never Tigere kwa pembeni sasa huku Wadada akamchukua mmoja anawekwa chini. Never Tigere piga shuti la moja kwa moja, maridadi kabisa, anaimalizia ile, anamalizia kwa uzuri kabisa, tachi moja. Salum Abubakar sure boy, midfield ya nchi, midfield bamia kishati, Chi moja tu kabumbu linakwenda kwenye nyavu na ananyanyua mabosi wa wale wa Azam FC. Finish nzuri kabisa ile, wakati watu wakiwa wamelala hawategemei, ghafla mwanga unaonekana hapa. Sure Boy akirejesha Azam FC mchezoni, kwenda kupambana huku wadada, ikaamuliwa kwamba ile ni free kick. Tigere akaitambaliza chini chini, ikakutana na Sure Boy akasema msintanie nyie, moja kwa moja kwenye nyavu za pembeni kule. Majirani wakaitikia naam, akamwambia sio huko, ni mlango wa huku. 1-1. Abdalla Waziri Chizungu, Adamu Adamu, Jabiri Azizi Stima, goal kick kule pembeni sasa kwa Dube Mpumelelo, chopo ndani kule Ayubu, cheza uzuri golikipa Jabiri Azizi Stima, wanaondosha JKT Tanzania. Daniel Lyanga tamka ndani kule kumtafuta Adamu, Adamu ndani ya boksi, Adamu Adamu anakosa. Adamu Adamu yeye na golikipa Kamwe Tigere. Ayubu anaipiga ndani kule, kauzuri golikipa Joseph Ilunda ndani ya boksi, yeye na golikipa Adamu Adamu. Ilikuwa assist nzuri sana ile. Situ amekosa goli lakini kamkosesha pia Daniel Lyanga assist wa mara hawa. Salma Abubakar tamaliza ile. Never Tigere, kauzuri golikipa Joseph Ilunda. Dube maridadi sana ile Ayubu. Ayubu Lyanga amechezwa tena Ayubu ndani ule, kumradhi, piga nje Daniel Lyanga. Ule na uwai Akono, Akono Akono awekwa chini, aliwahi mpira ule kauchukua uzuri, anakwenda akakutana na Maranya. Never Tigere, Tigere cheza uzuri, golikipa anapangua kona, ameichungulia ile Joseph Ilunda. Akono Akono Thierry ameingiza ndefu ndani kule, anajitwisha mpira ule, goal kick. Ipo chini Edison Katanga alikwenda kwa kasi sana. Abdalla Salum Kheri Sebo kagongana ile na Edison Katanga. Jabiri Azizi yeye na Ali Niyonzima, nyepesi ile kwa goalkeeper Joseph Ilunda. Okay, free kick. Kabumbu limemalizika. Ikionekana Azam pengine wanalalamikia muda kwamba vipi zimeisha tatu zile, kumbe ndo zimemalizika.